Ndiyo, wewe nasoma. Kwa nafikiri mimi kama wewe. Sisi tu maisha yetu magumu, watoto familia kimaskini. Kwa mwenzangu kwenu mna mashamba ya miwa, mna magari, naishi maisha mazuri. Kwa hiyo mimi naishi mazingira ya ajabu, lazima nisome na nipambane.
Sasa kuhusu mimi niko na maisha mazuri na wewe uko na maisha magumu unasema. Wote sio wanafunzi tumekuja hapa kusoma. Wote tunahitajika kusoma na kufaulu. Hata kama sina tajiri lakini inabidi nisome niendeleze zile mali.
Kwa hiyo umeletwa hapa kwa ajili ya kujishikiza tu. Watu mtaani wakujue nao unasoma. Lakini watu kama sisi ndo hatulali, maanake mchana muda wote usiku unasoma tu ili nifikie malengo yangu.
Hata mimi wanasema hivyo. Lakini hilo sio tatizo kusema kusoma kwa wewe au mimi kutokusoma sio tatizo. Wote sio wanafunzi tumekuja hapa kusoma. Wote tunahitajika kusoma na kufaulu.
Sawa, watu wanafunzi, lakini tofauti upo hapo. Wewe zangu na wazi na muonekano kuliko mimi. Hata tuendana nao tunafahamu kwa nilivyokaa.
Tutaendana tu muda mfupi usijali. Halima. Halima, mimi nakupenda na nahitaji tu katika mahusiano.
Nini?
Mimi nakupenda, nahitaji tu katika mahusiano.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Eh.
Wewe unanipenda mimi umeanza lini?
Umeanza tangu mwanzo nilivyokuona. Na nahitaji baadaye ambapo mimi nitakuwa mwendelezaji zile mali niwe na wewe, niwe wewe ndio niliwe mama watoto wangu mimi.
Wala usitegemee hii kutoka kwangu. Yaani nilikuwa nakuamini kama ndugu yangu, kama kaka yangu, ni mtu wa msaada kwangu, lakini kumbe da kweli mzani si.
Kwa nini nikwambia kitu kibaya?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kibaya, kwa sababu wewe una nia nzuri na mimi. Wewe umeridhika na maisha nyumbani kwenu, nyie kwenu matajiri, unafanya chochote unachotaka, unapata kwa wakati. Lakini mimi naishi mazingira magumu. Mama yangu anapenda mimi niwe mwalimu, baba yangu anapenda mimi niwe dokta. Ndio maana wanapambana, walimu miraba, wanakosa wao kula ili mimi nile. Ona hali yangu, mimi na tunafanana. Jinsi wewe ulivyo unaonekana, babako anakuleta shuleni hapa na gari muda wote. Kwani mimi sipendi maisha unaoishi wewe mazuri? Mimi na mazingira magumu ndugu yangu. Sasa sikilize. Na hiyo wewe umenizoea sana. Yaani ukaribu uleta mimi na wewe. Unaona kama umenizoea sana. Kwa hiyo nachoomba kwako ni kitu hichi. Ombi langu ni moja tu kwako. Mimi na wewe kilichobaki ni marafiki tu, si kingine. Yaani hicho unachokitaka wewe hakiwezekani na haiwezi katokea. Sahau kwenye maisha yako.
Mimi
Yaani hivyo nakuomba sitaji mimi tufike mbali. Kama unataka urafiki wetu mimi na wewe uishe, endelee cha unachotaka kuendelea kuniharibia maisha yangu. Wewe una nia nzuri na mimi. Nikipata mimba mimi naipeleka wapi? Wazazi wangu watanifikiriaje? Ndio lengo la kuleta shule mimi nipate mimba. Yaani mimi maisha yangu yaharibike. Mwisho wa siku
Siwezi kuharibu maisha yako.
wewe hata kufeli. Kwani nyinyi matajiri, mimi nikifeli itakuwaje? Tunakuwa kwenye mahusiano mimi na wewe sawa. Najua kupata mimba mtoto wa watu. Naipeleka wapi? Kula yangu nyie shida. Kusoma kwangu nyie kwa shida. Hivi niangalie mimi hali yangu. Mimi tunafanana. Hivi wewe unaita huruma hali iliyokuwa nayo. Mimi zangu na maisha mazuri, mimi na mazingira magumu. Basi kama ushindi kwenye huruma mimi, hata wazazi wangu basi waangalie. Hawali. Wanakubali kulala na njaa nile mimi. Wanaanguka kwenye miraba. Wewe baba yako na mama yako wamekaa tu wametulia. Maisha yao safi. Angalia wazazi wangu. Mama yangu kupalia miwa kweli. Baba yangu kulima miraba na uzee yote ule. Kisa kunipambania mimi. Alafu mwisho wa siku, yaani mimi lengo langu nileta hapa shuleni ni mahusiano na wewe. Kwa hiyo haiwezekani. Hivi kesho na shughuli mimi nalipata limimba kwako wewe alipeleka wapi?
Tutakuwa makini utapata mimba na kingine ukipata mimba sitarudia.
Yaani mimi nirudie shule. Wakati mimi narudia shule wewe unarudia?
Mimi naandaa maisha nyumbani huko, tunaandaa ile mradi ukimaliza ufikie mazingira mazuri.
Yaani nisikilize. Yaani mimi wakati mimi nitakaporudi nyumbani nimeshapata mimba manake nitakapomzaa yule mtoto. Manake mimi nitaka muda wa akili yangu nitakaa na mwenzia mtoto sio ndawaza kata akili yangu niwaze wapi niwaze shule. Ndicho ambacho fanyaje hakiwezekani. Mzazi wangu mimi ana malengo na mimi. Anataka mimi niwe mtu mkubwa. Mbona mzazi wangu anataka ajivunie kuhusu mimi? Leo anipeleka nyumbani, baba mimi na mimba. Wao nafikiri nikishalipeleka mimba, imani yao nitaivunja. Wao nafikiri watakurudisha tena shuleni. Kama si mimi ndo kuniharibia mimi sitaki ndugu yangu, naomba sitaki uniharibie maisha yangu. Kama wewe umekuja hapa lengo kuniharibia malengo yangu, futa. Kaa mbali na maisha yangu tafadhali.
Ha? Nyie mnafanya nini hapa?
Ah, tulikuwa tunasoma.
Tuna discuss.
Wazee wako darasani, nyie mnaongea tu.
Darasani kuna kelele kwa ndo tukaamua kufanyia hapa.
Samahani mwalimu.
Tunaenda.